Keriako Tobiko anasema alipata arifa ya Jaji Francis Gikonyo aliyesikiza kesi ya kupinga uchaguzi wa aliyekuwa seneta wa Bungoma Moses Wetangula hapo jana.
Remember when you called me, I told you I hadn't yet received. I received yesterday. The certificate, as you know, is dated 30th of September, so I guess it must have taken longer to reach us.
Na baada ya kuisoma, Tobiko anasema hajaona mahali popote ambapo ameamrishwa amfungulie mashtaka Wetangula.
I cannot just prosecute, even assuming that there is evidence for that. I cannot prosecute without an investigation file. All those who have handled criminal cases know that I must have a file with statements of witnesses, with exhibits, and to be a basis for me to decide whether there is sufficient evidence to prosecute or not.
Anasema ameitisha nakala ya uamuzi wa jaji ili ajue kikamilifu ni mambo gani yaliyotajwa.
I've written to the Inspector General of Police to undertake an urgent investigation.
Anasema ushahidi katika kesi ya jinai unapaswa kuwa wa hali ya juu kuliko ule katika madai ya kuvunja sheria za uchaguzi.
And the threshold in election petition for finding that somebody has committed electoral offenses is not the same, is far lower than the threshold applicable in regard to prosecution for a criminal offense.
Uchaguzi wa Wetangula kuwa seneta wa Bungoma ulifutiliwa mbali na Jaji Gikonyo wiki iliyopita. Baadaye Wetangula aliwasilisha ombi la kupinga uamuzi huo katika mahakama ya rufaa. Kesi ya kupinga uchaguzi wake ilikuwa imewasilishwa na Musikari Kombo. Na hayo yakijiri, uchaguzi mdogo wa kiti hicho cha useneta cha Bungoma umeratibiwa kufanyika tarehe 19 mwezi wa Disemba. Alex Chamwada, Citizen Nipashe.